Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na ni Kaka Benja TV online, na leo hii tuko na Bin Justin Mnyamwezi Simba kwenye mjengo wa Kaka Benja TV again, na niko na Amani Maswaga mtangazaji wetu. Habari gani Bin Justin?
Ai bani fresh bro, mambo vipi?
Fresh fresh, karibu tena kwenye mjengo wa Kaka Benja TV.
Asante sana, asante sana.
Habari gani Amani Maswaga?
Salama salama, huyu ni Amani Maswaga, tuko ndani ya mjengo wa Kaka Benja TV kwa mara nyingine tena tunamkaribisha Bin Justin Mnyamwezi Simba. Karibu sana kaka.
Shukrani sana bro, shukrani sana kaka.
Vizuri sana Bin Justin.
Aya, asante sana.
Vizuri sana, vizuri sana kabisa. Na Bin Justin kama Bin Justin, hongera sana kwa nyimbo yako kwenda viral kama vile NAYUMBA. Unajisikiaje nyimbo yako kwenda viral kama vile Bin Justin?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri kabisa. Yeah, najisikia vizuri.
Vizuri sana. Na pia kabisa nyimbo kama ile ya NAYUMBA sasa hivi kabisa ina 100K kwenye mtandao wako wa YouTube.
Sasa
Unaona, unajisikiaje zaidi sana kwa mwezi mmoja viewers kama zile vile?
ndio. Kwanza sikutegemea kama itakuwa kubwa kihivi. Kwa sababu najua mimi ni msanii ambaye najitahidi sana kutengeneza hit song na mara nyingi sana huwa nikitengeneza hit, yani song zangu zote mara nyingi sana zinakuwa zipo zinakwenda viral, zinakuwa kubwa, na hiyo ni kufanya kazi kwa makini na kuangalia kazi yuko vipi, na pia tunaangalia muda wenyewe ukoje, kwa sababu unajua mziki wa sasa hivi unaangalia wa muda na pia ni kitu gani ambacho unachokifanya zaidi sana.
Ndio.
Lakini kwa NAYUMBA imekuwa too much, imekuwa too much kwangu kabisa.
Ndio.
Alafu nimejisikia vizuri sana, alafu niko proud sana kwa kuona kazi yangu kuwa kubwa mpaka sasa hivi. Da, kikweli ni kitu cha kushukuru Mungu sana na ni kitu cha kushukuru mashabiki pia ambao wanazidi kupush na kuview kadri siku zinavyokwenda.
Ndio.
Yeah.
Asante sana Amani Maswaga.
Niulizie tu kwa hiyo video ya NAYUMBA ambayo uliweza kuitoa hiyo miezi iliyopita, hivyo idea ilikuwaje mpaka ukaweza kukamilisha hiyo ngoma ya NAYUMBA? Idea ilitoka wapi zaidi sana?
Idea kabisa nafikiri ni mwezi June last year, mwezi wa 6 hivi. Nafikiri nilikuwa nipo studio natengeneza ngoma ya I Promise You kipindi hicho. Natengeneza I Promise You. Sasa nilivyomaliza nafikiri kama mida saa moja, saa moja hivi, saa mbili, saa mbili hivi kwao Dogostani pale na rekodi, nikamaliza mapema. Sasa nikawa nafikiria, sasa nitakwenda wapi saa hizi? Sasa ile biti nilikuwa tayari nimeshainunua, kwa sababu mara nyingi sana wala mimi ni mzoefu sana kununua biti. Nikipenda biti na my producer bwana nitengenezee biti kama hiyo ya, au mfano niseme nitengenezee biti, mfano biti kama ya hiyo kote, afu uisample, afu ibadilishe uweke mambo yako fulani fulani, ili mradi tu biti ije na utofauti. Sasa wakati huo hiyo biti ya NAYUMBA nilikuwa nipo nayo kwenye simu yangu. Sasa nilipomaliza kurekodi I Promise You, nikamwambia dogo, sasa hivi ngoma ya I Promise tayari nimeshamaliza, nimesharekodi, sasa sina pa kwenda. Hebu kwanza weka hiyo beat hapo tusikie mdundo uko vipi. Na alivyoingiza tu na hapo hapo mzigo akaanza kunipanda, mzigo akani. Alafu can imagine ile ngoma nilitengeneza siku moja tu, siku ile studio.
Siku moja.
Yaani siku moja kabisa, siku moja. Nafikiri Stani msanii wangu anafahamu hivyo. Nilikuwa nipo na Stani, nilikuwa nipo na yule kaka yake Biamsi, nilikuwa nipo naye siku ile, na msanii wangu Bade Simani naye pia alikuwepo, Bade Simani pia nafikiri hata Hamisi mdogo wangu naye siku hiyo, nani siku hiyo alifikaga pale studio, kuta na piga piga ma freestyle pale na andika andika nini hivyo. Yaani nikipata idea nateleza yaani umo umo hivyo. Nafikiri ilipofika mida saa 6 usiku hivi nilikuwa tayari nimeshamaliza NAYUMBA tayari. Ndio mpaka sasa hivi ambayo mnaiona inasumbua.
Sawa, kweli kabisa kabisa kaka.
Yeah, hivyo.
Na
Vipi, unaweza ukatuambia mpaka ngoma imekamilika, ilikugharimu kiasi gani mpaka video na audio vyote vilikugharimu kiasi gani mpaka imekamilika?
Da, bro.
Unaweza ukatuambia hivyo?
Kikweli da, hela nyingi, tusidanganyane. Yaani hela nyingi sana. Unajua kwa upande wa video mimi mara nyingi sana nipo makini sana.
Kweli.
Nipo makini sana kwa upande wa video kwa sababu unajua video zinaishi. Unajua audio unaweza kaiweka tu, unajua watu hawaoni, unajua ila watu wanasikiliza. Sasa unajua video kwa kuvutia watu ili watu wasichoki kuview, kuangalia, inabidi ufanye vitu tofauti tofauti.
Ubunifu mkali, quality iwe nzuri, yani kila kitu kinatakiwa kiwe classic, kila kitu kiwe nafasi yake kabisa. Nafikiri video inagharimu hela nyingi bro.
Kweli.
Inagharimu hela nyingi sana kiukweli. Unajua ukiangalia hata location za NAYUMBA mwenyewe, nafikiri ukiangalia tu hata macho yako wenyewe yanasema bei hapa dasma hii hapa kweli imegharimu hela nyingi sana.
Kweli.
Kwa sababu unajua kutafuta kwanza ile ndege
Vipi kuhusiana na ile private jet? Kwa hiyo ilikuwaje mpaka ukaweza kunani, yani ilikugharimu kiasi gani ile private jet?
ya
Tuongelee tu kule kuhusiana na ile private jet.
kama nilivyokuambia, mimi kwenye video niko makini sana, alafu mimi nikishakuwa kwenye video na spend a lot of money. Na spend a lot of money. Ukiangalia hii private jet bro, unajua it's not easy. You know, nafikiri yani nafikiri kama mimi sio msanii wa kwanza au wa pili au wa tatu au wa tano au wa nne au wangapi huko, nafikiri labda anaweza kupata msanii wa kwanza kufanya private jet really kabisa. Unajua ile watu wengi wanasema eti labda ni fake.
Yeah.
Ile ni really bro. Tumerent pale yani hela nyingi sana. You know, hela nyingi sana na sio chini ya 1000. Yani kurenti tu ile private jet sio chini ya 1000, unasikia bana.
Sio chini ya 1000.
Kwa hiyo can imagine mavazi, wale ma video vixen, wale madancers ambao walifika pale, location ile ilikuwa location kali, alafu location ile, alafu you can imagine ni ngoma ambayo ilikuwa na watu wengi sana. Unaona bana, sasa kupanga wale watu, yani wale watu wapange vizuri wakuelewe kihivyo, nafikiri tulichukua kama masaa 6 hivi tunashuti pale, vurugu nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo kiukweli nikisema eti kwa upande wa kurenti location imenigharimu hela nyingi, private jet hivyo hivyo, zile location za matamata kule nini kule kwingine kwenye sehemu ya bar, yani mambo mengi sana, yani nimeharibu hela nyingi sana. Nafikiri inaweza kuwa bro, kama yani hela nyingi sana huwa yani sitaki kuzungumzia, ila ni hela nyingi sana.
Asante sana Bin Justin, na pia mimi nitakwamia hapo hapo kabisa kwa ile video yako ya NAYUMBA. Yani umeingia hasara kiasi gani zaidi sana na umeingiza nini zaidi sana kwenye nyimbo yako NAYUMBA?
Ndio. Ukisema eti kuingiza kwa upande, yani unazungumzia sehemu gani mara nyingi sana?
Kipato, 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 kipato kwa pamoja zaidi sana,
Unazungumzia YouTube au wapi? Sijakupata.
Sehemu zote, sehemu zote.
sehemu zote.
Yeah, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi niko vizuri sana, niko makini sana kwenye kazi zangu. Hiyo sana sana mambo ya digital platforms, YouTube, sijui Audiomack, Spotify, Tidal, vitu kama hivyo. Niko vizuri sana. Labda sijui kwa wasanii wengine, yako vipi, lakini mimi kwangu nimejipanga vizuri kabisa kimapato. Pia NAYUMBA ni ngoma, nafikiri inaweza kuwa ni ngoma ya kwanza sasa hivi, kwa sababu naona sababu juzi juzi hapa niangalia imepiga hatua kubwa sana. Kiufupi imeingiza hela nyingi sana kwa upande wa YouTube, pia upande wa nani kule digital platforms kule imeingiza kiasi kabisa, nazidi kushukuru. Kwa hiyo na nikisema kwa upande wa digital platform niko vizuri sana na najipanga vizuri sana kwa mapato kama hayo. Kwa hiyo nikisema NAYUMBA kabisa imeingiza mtonyo mrefu kwangu mimi kama mimi ya. Hivyo.
Imerudisha mambo yote yale ambayo uliyafanya zaidi sana, kuwalipa wa video vixen, kukodi hizo nani hizo ma private jets, imerudisha kabisa chochote kile kwa hicho, na umepata faida au vipi zaidi sana?
Bro, pesa nyingi sana bro. Amini hilo tu.
Asante sana Bin Justin, na kabisa tunaenda kwa hasara ya nyimbo yako. Tulionaga nyimbo ya NAYUMBA ilipoteaga kwenye YouTube channel yako kwa siku 3 na hatukufahamu kama iliendaga wapi zaidi sana, na ikarudia, lakini ilirudiaka na hakuna hata comment hata moja, ukafunga comment.
Ndio.
Kwa nini vile zaidi sana
Kwanza hebu kwanza nikurudishe kidogo. Umesema kwamba imerudi, hakuna comment, alafu tena nikafunga comment, right?
ikafunga comment? Ndio,
Nafikiri ni
Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akakome.
yani sawa, unajua mimi before NAYUMBA kuanzia audio na video zilikuwa zina comment.
ndio,
Nafikiri NAYUMBA ilikuwa nafikiri itakuwa kama 800 hivi comments ndani ya I think kumi na I think siku 11.
ndio.
Sijui ilikuwa ishakuwa na comment 800 hivi. Nafikiri kama ilikuwa kwa comment 200 tu ifikie 1K comment hizo bro.
Ndio.
Na sidhani kama kuna msanii ambaye ashakufikia comment kama hizo. Sidhani. Ona bana.
Ndio.
Ndani ya siku 11 comment 800, alafu huwa tuseme eti labda let's say tuseme sasa hivi, yani sijui kama huwa ile ngoma, yani sijui kama ingalikuwa imeshakuwa na comment ngapi, kwa sababu unajua ndani ya siku 11 ilikuwa sijui ishakuwa sijui 800 na vitu. Kwa hiyo ina maana mashabiki bado walikuwa na hoja na pia walikuwa wanatoa maoni kwa kuanzia comment. Okay, actually turudi kidogo kwenye swali lako.
Ndio.
Umesema kwa nini NAYUMBA imepotea? NAYUMBA ilipotea audio pamoja na video, kuna matatizo fulani nafikiri nishawahi kuyazungumzia na nikaandika kwenye Instagram yangu. Nafikiri ukiangalia vizuri hapo kwenye Instagram nili explain nini tatizo ambayo ilitokea.
Ila kwa sababu mashabiki pia wanataka kufahamu kwa ufupi, wasitaki niongee mengi mengi, nafikiri tu kuna figisu fulani ambayo alipitika.
Ndio.
Unajua mimi ni msanii ambaye nafuatiliwa sana bro.
Mhm.
Unajua mara nyingi sana watu tu, unajua sometimes tunapoa tu tunaishi hivi, lakini mimi ni msanii ambao na maadui wengi. Yaani ukisikia wasanii ambao wana maadui wengi US, Bin Justin is number one. Mimi nakwambia ukweli bro, trust me.
Mhm.
Bin Justin is number one. Mimi nina mashabiki wengi, alafu na watu wengi sana ambao wananichukia. Sasa unajua wewe kile imagine Instagram yangu na si mara mbili tu. Nafikiri ni zaidi ya mara tatu, mara nne napoteza Instagram, lakini si give up, nafungua na wanachukua, nafungua hivyo. Ila kwa upande wa NAYUMBA hivyo pia nayo ilitokea hivyo, na NAYUMBA sio ngoma ya kwanza kufanyiziwa hivyo.
Mhm.
Hiyo kote pia isha kufanyiziwa hivyo.
Mhm.
Pia Ilegeze, I think Ilegeze, show me, you know. Yani bro, yani kiukweli mimi ni msanii ambaye ninapitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo niseme tu kifupi, kulikuwa figisu fulani ambayo alitokea, basi ikabidi ipotee, lakini nikapambana, mwisho wa siku ngoma ikarudi, lakini comment kama mlivyoona kulikuwa hakuna comment kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana wamefanikisha kutoa comment, lakini kudelete kule ndio ilikuwa issue.
Mhm.
Kwa sababu unajua ni kama hivyo hivyo ya.
Mhm.
Lakini comment wamefanikisha kuanzia ile audio pia na video pia, basi kwa delete zote. Na mimi nikaona hakuna umuhimu, ikabidi nizifunge hivyo.
Mhm.
Yeah.
Na
Wewe unahisi kwa ufikiri wako unahisi kwa nini watu wanakufanyia kitendo kama hicho?
Urufu.
Yani kwa nini ma haters wamekuwa wengi sana katika mziki wako? Unahisi ni kwa nini zaidi sana maadui wanakuwa wengi sana kwenye, kwa sababu unafanya vizuri?
Nahisi nafanya vizuri. Mimi nahisi kufanya vizuri zaidi. Unajua mtu akiwa anafanya vizuri ndo watu wanaanza kuzingatia na watu wanaanza kuelewa, na ukiwa unafanya vizuri, amini amini usikuamini, kuna wengi watakuchukia na kuna wengi pia watakupenda. Kwa hiyo nafikiri kwa wale wengi ambao wananichukia ndo ambao wanajaribu kufanya hivyo, mara kuclaim sijui ngoma zangu, mara sijui Instagram wanapenda kuchukua, mara sijui mambo mengi sana. Nafikiri hata unaonaga hata kwenye macomment nini, mambo mengi sana. Mimi ni mti mwenye matunda. Ile kamwe kabisa siogopi kupigwa mawe bro. Mimi nafanya mimi kama mimi, nafikiri hii ni changamoto za kazi, tusikimbie majukumu. Inabidi iwe hivyo. Inabidi wanichukie ili wazidi kuona mengi zaidi kutoka kwangu. Nafikiri tu ni kifupi ni kwamba kufanya vizuri na ambacho yani ndo kitu ambacho kinachowasumbua zaidi sana.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Hivyo.
Vizuri sana Bin Justin. Na tutarudi kwa interview ambayo tulifanya mimi na wewe miezi miwili iliyopita. Ilikuwa kipindi ambacho ulikuwa unatangaza una collab na Diamond.
Ndio.
Tulizungumziaga kitu kama hicho na ukatuambia kwamba collabo ile ipo na itatoka tu hapa karibuni, kama sio mwezi wa kwanza itakuwa mwezi wa pili.
Ndio.
Tutegemee nini zaidi sana? Ile collabo ipo au ndo uliwapiga mashabiki wako?
Hapana, sijapiga mashabiki bro. Sijapiga mashabiki pia, niwaambie tu ukweli, collab ipo na mambo kama hayo kuwazungumzia sana sana tena. Unajua siku hizi natakiwa tu uwe unaonyesha kazi, usione ungeongea mambo mengi kama mtu wa kike. Cha msingi tu kaa kimya, tulia, kazi itoke.
Mhm.
Kwa hiyo sasa hivi huwa tena, ndio maana sitaki tena nizungumze tena. Kama juzi juzi hapo nilipost ile picha mimi na Diamond, tena nikaifuta, ikawa dakika mbili tena nika ni usual tunaona sometimes tena nikipost mashabiki tena wataniandama mambo mengi sana kiivo. Ikabidi niondoe. Pia watauliza kazi vipi nini. Kwa hiyo cha msingi tu kazi ipo na watu watulie, kazi inatoka hivi karibuni.
Mhm. Mhm. Na pia kabisa niliona kwenye
Wewe unaamini zaidi sana, yani ningetaka tu kufahamu tu wewe unaamini zaidi sana kwa kipi, yani kwa kufanya mziki mzuri aweza kwa kufanya mziki wa kiki, yani kipi kizuri sana kwa upande wako wewe Bin Justin?
Mimi huwa sijawahi kutengeneza kiki na sijawahi kufanya vitu kama hivyo. Mimi ni msanii ambaye najielewa, mimi ni msanii ambaye najituma, mimi ni msanii ambaye napambania ndoto zangu. Kwa hiyo sidhani kama vitu hivyo kama nitakuja kuvifanya kwenye maisha yangu hata siku moja bro. Mimi nakwambia ukweli.
na.